Masikini roho yangu na kufa najiona.
Ya chini ya juu, ukiyachunguza yatakushangaza. Ya chini ya juu, ukiyachunguza yatakushangaza. Ya chini ya juu, ukiyachunguza.
Pole sana dadangu Leila, naomba nikusaidie.
Kaka nisaidie.
Hivi si nimetoka kuota hii ndoto jamani? Huu ni mtego, nimeshaushtukia. Huyu sio Laila.
Kendri. Kendri. We Kendri. Hivi watoto watakuwa wameenda wapi? Hadi muda huu saa 2 hawajarudi bado. Hii inanipa mashaka. Nimekumbuka muda ule nilikutana nao, walikuwa na mtoto anungwa. Nilijaribu kuwasemesha lakini hawakunijibu. Kendri, Elio, mnaenda wapi? Mbona hamnijibu? Kuna nini? Mbona napata wasiwasi? Make hawakunijibu wala kunitazama. Kuna shida gani? Siwezi kulala bila kuwaona watoto wangu. Naenda huko huko kwa mganga Nongwa.
Mama Kendi, usiku wote huu mamangu, unaenda wapi?
Nakuja kwako nafuatilia watoto wangu, maana binti yako nilimuona alikuwa na wanangu.
Mama Kendi, piga moyo konde, wanao ifikapo kesho watarudi wakiwa salama, japo wapo katika matatizo.
Wako katika matatizo? Kwa nini wawe katika matatizo?
Mama Kendi, unachekesha sana. Kumbuka binti yangu Upendo yupo huko huko katika matatizo yasiyomhusu. Je, akizulika kwa lolote lile, nitakulaumu wewe?
Mganga, nakwambia hivi, watoto wangu nataka waje salama. Wasiporudi salama, hatuelewani.
Nenda nyumbani ukalale. Mnashindwa kuwaita majina ya mababu zao, mnawaita majina ya kizungu. Eti Kendrick. Kendrick, Kendrick, jina la kizungu. Moyo mnawaita majina ya mababu zao, waache kupatwa mashida. Mengine ni mamikosi tu. Nyinyi wazungu Kendrick.
Sikujui wala hunijui. Sasa basi, ukitaka nikuache salama, nikabidhi hiyo pete ulionayo mara moja. Tofauti na hivyo, nitakufanyia kitu kibaya kuanzia sasa hivi. Leta hiyo pete.
Mzee, siwezi kupatia hii pete.
Aha, ngoja nikuonyeshe. Aha, haya, poa, sawa, umeweza, lakini ila kwa kuwa tu nimesahau fimbo yangu, usingeondoka hapa pumbavu. Naniweka chini mimi, mzee Kivuli. Hujipendi pumbavu wewe.
Mzee wangu, naomba samahani. Najua nimekukosea lakini sirudi. Waswahili walisema sisikia la mkuu vunjika mguu. Nimejifunza mzee wangu, sirudi, yani sitarudia. Nimekoma mimi.
Sikia nikwambie, nimeshakuzuia na nikakukanya mara kwa mara kuhusu kuachana na binti yangu Warida, lakini ukaungana na dada yako na hamkutaka kunielewa. Sasa basi, hata ndugu zako ninao humu na wewe na kuweka humu, hakuna la ziada. Ingia, ingia hapo. Sawa. Sawa kabisa. Kijana, ndugu zako wote nimeshawachukua, wako katika himaya yangu. Sasa basi, ukitaka niwaache wakiwa salama, hakikisha unanipatia hiyo pete ulionayo mara moja. Tofauti na hivyo unasikia?
Mzee, kwani familia ishakukosea nini mpaka utake kuwadhuru kiasi hiki?
Hata kama nitakwambia haitakusaidia kitu. Cha msingi hapa hapa ulipo nipatie hiyo pete. Usihoji hoji sana maswali. Nipatie pete hiyo mara moja.
Hapana, siwezi kukupatia hii pete. Ina thamani kubwa sana katika maisha yangu.
Una kiburi. Unanifanyia kiburi. Hujui unaongea na nani. Mimi naitwa Mzee Kivuli. Ninatisha. Ninaokopeka sana. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe ili unitambue kwamba mimi ni nani. Sasa kijana, Nipatie hiyo pete mara moja.
Hapana, niko tayari kupatia pete.
Safi sana. Sasa kwa kuwa nimeipata hii pete, nitawazuru nyinyi nyote bila pingamizi la aina yoyote. Lazima ni wazuru.
Mzee Kivuli, kwa nini unadhulumu uhai wa watu wasiokuwa na hatia?
Binti, uli na lupyapya, uli na lumenu, uli na luhya, ulinitila luhya unene nali mihwa ga ntundulu katihebela kuruki gasi jatuhu pwa. Unasikia? Hebu waache hao watu, nina shida nao. Kuanzia huu muda nataka waache.
Siwezi kuondoka.
Hey. Sasa utanitambua mimi ni nani? Viforongondi forongondi, mtoto mdogo unajiamini. Haya, ngoja nikuonyeshe. Babu.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono